Na siku chache baada ya baadhi ya wabunge kudokeza kwamba upo mpango wa kuwasilisha mswada maalum bungeni kwa kusudi la kurejesha adhabu ya viboko kwa wanafunzi shuleni, pingamizi zimeibuka dhidi ya pendekezo hilo. Mbunge wa Kieni Kanini Kega na baadhi ya wadau wa elimu wanawashauri wazazi kuwajibika katika majukumu ya ulezi ili kupunguza visa vya utovu wa nidhamu miongoni mwa wanafunzi.
Matukio ya hivi majuzi katika shule za umma ukiwemo uteketezaji wa mabweni na matukio mengine yanayokiuka maadili ya jamii yametajwa kwa upeo wa utovu wa nidhamu miongoni mwa wanafunzi. Na kufuata kauli za wengi kwamba utovu wa nidhamu umezidi, mapendekezo ya kurejesha adhabu ya mjeledi kwa wanafunzi yameibuliwa. Na baada ya waziri wa elimu kupinga kabisa pendekezo hilo, wanasiasa nao pia wamejitosa kwenye mjadala. Mbunge wa Kieni Kanini Kega anasema haipo faida wala sababu kwa wanafunzi kuadhibiwa kwa mjeledi.
We used to get 6 strokes of the cane. I'm not saying that we reintroduce the 6 strokes of the cane, but we also want to tell our parents, I being one of the parents, that we also need to take extra effort to know what our students are doing.
Kanini Kega na wadau wengine wa elimu wanasema swala la nidhamu ni wajibu wa wazazi, ila kuzembea na kuyatelekeza majukumu yao ya uzazi kumechangia zaidi hali ya watoto kukumbwa na uhaba wa maadili.
If you don't discipline that child at home, that child will be indisciplined in school. So the responsibility lies with
Na kwingineko katika kaunti ya Narok, mbunge wa Narok Kaskazini Moitalel Ole Kenta sasa anawataka walimu walioajiriwa na serikali watumwe na kufanya kazi walikozaliwa.
Na in fact tunataka kubadilisha sheria, kama wewe ni mwalimu ufundishe kwenu, sababu hata watoto wadogo wanataka mtu anaelewa lugha yao, na ni kazi yetu kama bunge kuleta hiyo bunge, na nitajaribu kuleta hiyo, nitajaribu kabisa. Sababu
Kauli hizi zinachipuka wakati ambapo vuta ni kuvute kuhusu uhamisho wa walimu imeshamiri. Baadhi ya wakuu wa chama cha kutetea haki za walimu nchini KNUT wamedai uhamisho wa walimu unaoendelea haufanyike kwa kuzingatia haki na uwazi.
unapeleka polepole, unamwambia kwa Kimasai kama ni kitabu unamwambia embuku, anajua pengine embuku, lakini sasa unamwambia kwa lugha nyingine inaitwa nini? Kitabu.
But even September, we are planning to start a national strike being caused by delocalization and unnecessary paperwork subjected to our teachers.
Hatimaye katika kaunti ya Meru, wakazi wa kijiji cha Sirimoni katika eneo bunge la Buuri wameelezea hofu kuhusu madai kwamba ardhi ya shule moja ya umma katika eneo hilo imenyakuliwa. Wakazi hao sasa wanaitaka serikali kuingilia kati ili kuzuia unyakuzi wa ardhi hiyo yenye ukubwa wa ekari 5. Mbunge wa Buuri Rindikiri Mugambi na kamishna wa kaunti ya Meru Wilfred Nyagwangwa wameahidi kufanya kila juhudi ili kuzuia unyakuzi wowote wa ardhi hiyo. Waziri wa ardhi katika serikali ya kaunti ya Meru amesema iwapo ardhi hiyo itanyakuliwa, hati miliki yake itafutiliwa mbali. Shadrack Miti, KTN News.